Vigelegele.
Na kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kufika katika eneo hili la mradi ili kuweza kuzindua mradi huu wa maji ambao umeigharimu Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kiasi cha shilingi milioni 482,126,599.35, ambayo ni kama mchango wake kwa jamii inayozunguka katika kusaidia kijiji cha Ifinga kuwapatia maji ya uhakika.
Ni hatua moja kubwa ambayo umeifanya. Cha muhimu, Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wote, ni kulinda chanzo cha maji haya. Tumekuwa na tatizo ya kulinda vyanzo vya maji, watu wanakwenda wanakata maji, kuna uchafuzi mkubwa sana unafanyika kwenye vyanzo vya maji. Mwenyekiti wa kijiji upo, ni jukumu lako hilo sasa kuhakikisha kule kwamba maji yanapotoka muwe mnaenda kusafisha mara kwa mara. Lakini ni pesa ya serikali. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anawagusa wananchi kila wakati.
Kijiji pekee ambacho kiko mbali kwa makao makuu ya halmashauri na makao makuu ya wilaya. Iko karibu zaidi na wilaya ya Malinyi iliyoko mkoa wa Morogoro, na changamoto katika kijiji hiki zilikuwa nyingi, lakini karibu kila mwaka tumekuwa tukiondoa changamoto moja baada ya nyingine. Ya kwanza barabara, leo umeona tumepita inapitika. Lakini ya pili ilikuwa ni mawasiliano ya simu za mkononi. Tumewaleta watu wa Halotel, mnara ukajengwa hapa, kuna mawasiliano ya simu kupitia kampuni ya Halotel. Jambo la tatu ilikuwa ni maji. Wenzetu wa TFS kwa sababu ya mahusiano na wao wametuletea maji, mradi huu wa zaidi ya milioni 400. Changamoto nyingine ya mwisho ni kituo cha afya. Hapa kuna zahanati ya Mission ambayo kimsingi haina dawa za kutosha na huduma mbalimbali zile kubwa hazipatikani. Kwa hiyo kwa kuwa bado hatujapata fedha katika bajeti ya serikali, halmashauri imetanguliza fedha kidogo kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa sababu tofali zipo. Kwa hiyo mpaka sasa tayari ujenzi umeshaanza pale wa jengo moja kwanza lile la OPD, ili likikamilika wananchi waanze kupata huduma, wakati majengo mengine yatafuata. Watu walikuwa wanatoka hapa wanakwenda kwa kutumia gharama ya shilingi 15,000 mahali ambapo mawasiliano yanapatikana, anakodi simu pikipiki kwa shilingi 15,000 kwenda kupiga simu. Lakini mwalimu ambaye yuko hapa akienda mjini kwa ajili ya kwenda kuchukua mshahara, karibu nusu au zaidi ya nusu ya mshahara wake unaishia kwenye safari. Kwa hiyo hiyo kidogo, baada ya kuboresha barabara, mawasiliano ya simu, sasa na wao wanaweza wakaziita hela zije kwenye simu zao, wakaingia kwa wakala wakazipata hapa hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe umechangia kwa kiasi kikubwa kuondoa changamoto za Wanaifinga.
Mheshimiwa DC, mpishe huyo.